Hii ndio ilikuwa ambayo tatizo aliliona Yusufu kwenye ile njaa ya Misri. Unakumbuka wakati wanaendelea kupigika na njaa, wanakuja leo wanaomba hiki, wanaomba hiki, wanaomba hiki. Yusufu akaona hapana, hii hali haipaswi kuendelea. Baadaye akawaita akawaambia, sasa nawapa hiki chakula, na akawapa mfumo kwamba 20% mtaleta kwa Farao, 20% mfanye mbegu ili muwe na mwendelezo, kwa sababu mkila chote tutaendelea kusumbuana na hii shida kwamba kila siku unakuja tutamaliza akiba.
Na mwisho wa siku tutamaliza akiba yote.
Kwa hii 20 leteni huku kama kodi, 20 pandeni, 20 hizi zingine zilizobaki ilikuwa kama 60% ndo zinabaki. Akaambia hii mtakula nyinyi, watoto wenu na watu wa nyumbani mwenu. Kwa hiyo manake kulikuwa kuna mfumo wa uendelevu, lakini huu mfumo wa uendelevu ulikuwa ni wa nini? Ni kwa sababu kuna kesho pia.
Powerful.
Kuna kesho pia. Ndio maana lazima ulichonacho sasa hivi kitumike vizuri ili kesho usije ukahangaika. Kuna watu wengi leo tuna shida ya hela, na ukimwomba Mungu utasema ni katili akupi, lakini kwa sababu jana alikupa hela na we uliila yote.